Bana, sisi kwanza tumefurahi kama mashabiki wa Yanga, yani tumeenjoy sana kwa sababu hii mechi tulikuwa tunaisubiri muda mrefu sana, na tulimwambia Simba, wewe huwezi kushindana na sisi, sisi ndio wakubwa wa nchi.
Ndio.
Nadhani wenyewe amejionea, tumewakosa magoli mengi sana, lakini yote kwa yote tumechukua kombe, tuna furaha sana.
Hatari. Ndio. Yeah. Hatari.
Na hii ni Aluta Continua, msimu ujao tunakutaka. I love you my wetu.
Ndio inaonekana kwamba kama Simba mnawaweza, yani dabi mnaona kama sio kitu chochote kwenu.
Ya kabisa Simba.
Kwa upande wenu mnaweza mkasema kwamba nyie dabi yenu iwe na Azam pengine.
Siwezi kusema direct kama iwe na Azam kwa sababu hawa ni watani wetu. Kwanza kabisa furaha yetu ni kuwafunga na kuwatania. Kwa hiyo kimisingi dabi inatakiwa iwe hivi hivi. Furaha yetu kuona wanateseka.
Sasa furaha mbona kama mnawatesa sana?
Lazima wateseke, watapetape kama mfamaji. Alafu kulikuwa na vita nyingi. Kwanza kulikuwa na vita ya kumtafuta MVP, alafu pia kulikuwa na vita ya kumtafuta nani atakayechukua kombe kwenye mechi ya mwisho. Nadhani mpaka sasa watu wengi washakubali kwamba Pacome ndo MVP. Tulikuwa tunabishana bishana, kuvutana vutana, yeye makelele tu.
Kipi kilichomfanya Pacome awe MVP?
Kwa hiyo kwa sababu kwanza una namba nyingi ndugu yangu, ukiangalia tu kwanza amesaidia.
Namba na anaongoza namba.
Achana na namba hatuzungumzii za magoli.
Yeah.
Kwa maana assist bwana yule ana assist nyingi, alafu pia amechukua man of the match nyingi sana. Ukiangalia hata mechi hii pia amechukua man of the match, ana assist za kutosha na magoli pia. Na timu yake amefanikisha amechukua kombe. Kwa hiyo sababu hizo zote zina contain mambo yote. Anastahili kuwa Mr MVP. Kwa hiyo upande wangu mimi kelele zife sasa, makelele ya Simba nane zife.
Yaani ile gusa achia twende kwao ndio hii hapa baba.
Unaona hiki kipigo kilipaswa kile cha tarehe 8.
Yani hao wangekuja tarehe yoyote, hata wangepanga wao.
Yaani wamekimbia mwisho wameachia.
Sasa mbona tarehe 15 mlikimbia?
Si hatukukimbia sisi, si hatukukimbia sisi, kuwa na vitu vyetu tunavihitaji, kuona tunahitaji viongozi wang'oka kama unavyoona ndugu yangu.
Mlikimbia vitu gani?
Umeona kuna viongozi wameng'oka, wamejiuzuru, wengine wametenguliwa. Baada ya mambo hayo sisi tukasema sasa hapa tunastahili kucheza dabi, matakwa yetu yamekamilishwa. Kwa sababu sisi timu kubwa ndugu yangu, huwezi kama Simba angekuwa anaweza naye angegomea hii mechi matakwa yake yakamilike. Umeona ngoma imekuwa ngumu. Kwa sisi ndio wakubwa wa nchi, mkubwa kapatikana.
Yaani wanasemaje?
Basi.
Wanasemaje? Sio walisema ubaya bora.
Bwana, tumwageuzia.
Ila sasa tunafanyaje?
Tumwageuzia.
Wachana nao.
Ubaya umekuwa kwao ndugu yangu.
Yaani inaitwa away away. Yaani ndio mwanzo mwisho tunakuja kusakia hii hapo.
Kwa upande wako nitajia wachezaji watatu wa Simba ambao wanaweza kuingia kwenye first 11.
Simba binafsi naweza nikamtaja kuna Mpanzu anaweza akaingia pale. Alafu pia au anaye ni mchezaji mzuri, mbali na kwamba tunamshindanisha na Pacome na nini, lakini mchezaji mzuri. Alafu pia mbali na mapungufu yake, kwa mimi anaweza kawa hata kipa namba 2 Kamara ana mapungufu madogo madogo, kwa hiyo mimi naweza nikamweka kipa namba 2 akitoka Djigui Diarra screen protector. Kwa hiyo
Kamara awe namba 2 kweli?
kama anastahili kwa namba 2, mbali na kwamba clean sheet sio tatizo, ama kosa yake huwezi kuwa na nini, unajua unaweza kuwa na kipa mzuri alafu akakukosti kwenye mechi muhimu.
Ana clean sheet.
Ukiangalia mechi nyingi kama anakosti sana Simba. Ukiangalia ile mechi ananiliwa na dabi ya kwanza, yeye ndo aliyokosti Simba. Mpaka amejifunga, ametoa mpira huko anaenda nje akarudisha ndani nini na nini, kwa makosa kama yale inakuwa ni uzembe, unaweza usipate timu ya maana.
Mambo yalikuwa mengi sana nje ya uwanja. Mashabiki wa Simba wakasema kwamba nyie bila kumkaba Mpanzu hamwezi kubeba ubingwa. Mmemkaba Mpanzu na ubingwa mmebeba.
Sasa blaza wewe mwenyewe shahidi, Mpanzu umemuona. Mimi kama nikajua Mpanzu la hayupo.
Yaani hapa hamna mpanzo la mpenzi.
Na unashangaa tu nasikia bwana akapiga shoot off target moja kwenye ndio, Mpanzu yupo.
Yaani hamna mpanzo hapa mwisho.
Sasa yule ni Mpanzu au ni Panzi kaka?
Huyo ni penzi.
Lakini anaweza kaingia kwenye kikosi chako cha Yanga.
Kwa leo ndio ni mchezaji ambaye tunatamania awe tishio sana kwa mechi ya leo, lakini kwa leo amepotea, japokuwa ni mchezaji mzuri kweli kusema.
Nadhani kwa upande wa Simba mchezaji gani aliwaka leo?
Mchezaji aliyowaka kwa Simba leo unaweza nikasema kiukweli blaza, samahani kwa hiyo. I'm so sorry. Kwa leo hapana. Kwa hiyo tusidanganyane. Leo ikadanganya vitu vyote kwa leo. Wapo wachezaji wanaokaga sana, lakini kwa leo I'm so sorry.
Yaani tunaambiaje?
Hivyo ndugu yangu.
Tunaambiaje? Ukitaka ubaya tunakufanyia ubaya. Si walitaka ubaya? Oh, hatujisifu ni mpenzi sijui na nini.
Na bado kuna kitu tumesahau.
Haya sasa.
Tunamfuata Singida kule.
Tunamfuata huko sasa.
Hatuna ndugu wala hatuna jamaa kwenye hili. Tukishaona kombe tuone basi. Na ubaya wa Simba leo.
Yaani hadi leo.
Ubaya wa Simba leo.
Ameshindwa kupata hata medali, sababu ilikuwa ni kama fainali, lakini fainali ya leo haina medali.
Yaani kama ndugu mtangazaji, ndugu mgani, yaani nakwambiaje? Kama kawaida, yaani watakuwa wanaviona tu, watasema beba beba.
Kwa kocha Hamdi unavyomuona, anafaa kuongezewa mkataba ili aendelee kuifundisha Yanga au inabidi wamtafute kocha mwingine? Mara
Yanga ni timu kubwa, na niseme tu kwamba hayo mambo nawaachia benchi la ufundi. Kwa upande wangu mimi hata kibaki ni sawa, japokuwa nasikia kuna test za kuja Mokwena yule ambaye kwa kocha Mamelodi. Kwa hiyo yule tunamwangalia kwa jicho fulani hivi. Kwa hiyo akikaa vizuri basi sisi yani mzee ile timu hata mimi naweza nikapewa tu bana timu hii iendeshe. Labda tu haya kaa hapo golikipa kaa kule pembeni ya kwa Arsenal nani, timu inafanya vizuri. Ila msingi tu kwamba tunachukua ma professional makocha kama akina Mokwena na nini.
Yaani ukijua
Kwa hiyo yoyote atakayekaa atakayekuja pale, kama atabaki huyu, kama atakuja Mokwena, timu yangu naiamini brother.
hata nidhani kuondoka kwa Aziz Ki kunaweza kukaa kukawasili Yanga.
Umeona sasa? Hiyo changamoto atatoa siri vipi? Na bahati yao sana. Almanusra Aziz, sababu Aziz Ki yule tu Almanusra angekuja kwenye idabi. Kwa sababu yule inasemekana bado hajamaliza pale mkataba wake Yanga aondoka tu. Kwa hiyo Almanusra angekuja kucheza idabi.
Alafu ndugu mwandishi, yaani unasema unajua ukishajua kuvichanganya viungo vya kutoka. Unajua kuna kitu fulani kinaitwa pilau biriani.
Yeah.
Sasa kuna viungo vyake. Ukija kutoa boko.
Hebu
Hatari
waeleze hao. Kifupi bwana, kwa kumalizia, poleni sana mtani.
hatari.
Mimi nataka unitajie kikosi chako bora cha msimu 2024 25.
Kwa kikosi changu kwa timu zote za Tanzania au
Timu zote za Tanzania, yani ligi kuu Tanzania bara.
sawa. Bana, nyuma huku naanza na Djigui Diarra. Sawa? Alafu nakuja pembeni huku namweka nani? Namweka kwa mimi nitamweka Mwenda.
Acha uongo.
Sawa? Nitamweka Mwenda.
Simba Simba. Ndugu yako Simba ni?
Ana shida huyo, achana naye. Kwa huku nitamweka Mwenda, alafu kwa huku nitamweka bwana Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Sawa sawa.
Oh, Boka unamtoa.
Boka namtoa Boka na Mohamed Hussein na vitu vingi sana vya kukuofa. Kwa hiyo nitamweka nani Mohamed Hussein Zimbwe Junior.
Yeah.
Katikati hapa nitamweka Baka, alafu nitamweka na
Wewe tu mbwembwe zako utamuona.
Yaani nakwambia huyu ndio baba. Wanasema wewe bwana. Yaani away away away.
baba anachekesha baba. Baba mambo gani hawa? Tupige na maliza na mimi mboi. Umeona? Kwa hiyo katikati hapa nitamweka
Baka
Baka, alafu nitamweka na Jobu, wote nakaa katikati. Sawa. Alafu nakuja hapa chini namweka Maestro Jinjia Khalid Aucho. Sawa. Alafu nakuja namweka na nani hapa? Namweka na tafuta nani hapa? Namweka hata na Kagoma wasaidiane pale kazi. Au sio bwana? Sio mbaya, muda si namweka nani? Naona Kagoma ana vitu fulani naye. Alafu nakuja winga huku namtafuta nani? Winga huku namtafuta Maxi Mpia Nzengeli. Kulia huku. Alafu kushoto naweza nikamweka nani? Mpanzu anaweza kumweka winga pembeni kwa kushoto, atoke kushoto huko, kuja mashambulizi nani hapa. Alafu namba nimwacha namba ngapi hapo? Namba 9 pale.
namba 9, namba 10, namba 11.
Namba 11 simtaja huko na niliu na
Namba 9, namba 10.
namba 10 nitamweka na niliu. Nitamweka bwana Mr MVP wanasema sio Simba na makelele mengi na nini.
Nani?
Nitamweka MVP kabisa, sio wa.
Awa. Nani?
Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua nitamweka pale. Au unaweza kumweka Taua, sio mbaya, mweke Awa kwa heshima yake, kafanya vitu vikubwa naye.
Kwa hiyo wanamchagua wa mbele hapa.
Nitamweka Awa. Namweka acha nimweke Awa. Alafu namba 9 namaliza na Soa. Namba 9.
Kwa hiyo Dube,
Adube namtoa, namweka Soa pale. Soa, namweka Soa. Kubalance hapo namweka.
shukrani sana.
Asante sana.
Neno lako lolote kwa mashabiki wa Yanga?
Ai bana, neno langu lolote kwa mashabiki wa Yanga, tuendelee kusupport timu yetu, tuendelee kutamba sana, yani wakere, tikisa. Yeah, kama hivyo yani.